Rahim. Tunaendelea na episode 2. Tunaendelea na darasa linalofuatia baada ya kipumziko kidogo kuipata faradhi ya salatul magharibi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa kudra yake atupe tena time nyingine ya kusali tena na tena, na ikiwezekana azitoe roho zetu tukiwa tunamsujudia, na atuondoshee kero zilizojaa mitaani na ufukara kwa sababu ya rehma ya sala, kwa sababu as-sala hiya alwasila baina al-abdi wa rabbi. Haijawashwa, imewashwa ya akhi. Swala ni mawasiliano kati ya mja na Mola wake Subhana. Basi wapenzi wa Allah, dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezwa na Mola wake, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, waite watu kwa Mola wako mlezi kwa busara, kwa ujuzi, kwa maneno ya sawa, kwa hekima na mawaidha mazuri. Mawaidha hayapaniwi mtu, hayapaniwi mtu. Na Mtume watu wabaya kana yuqabiluhum bilhilmi, akiwakabili kwa upole. Lakini baadhi ya maudhuu watu wakishakuwa wamekaa sawa, zakiwa zifike kwa userious. Hata yeye ashaeleza mara kadhaa mawaidha ambayo alhamdulillahi rabbil alamin. Wana hamniombei dua, takudaini siku ya Kiyama. Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Hata wale walioshuhudia baadhi ya nasaha zake walisema, wa'adhana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam maw'idhatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, ashatupa mawaidha yaliyotuliza yakatuogopesha. Ihmarrat wajhuhu washtaddat ghadbuhu wa ala sautihi kaannahu yundhiru aljaysh, ukali ukawa mwingi, sauti ya juu, uso umebadilika rangi, utafikiri anazungumza na askari. Fungua tu hapo dirisha mmango, hewa itaingia. Si dhambi kufungua hewa. Safi sana. Sasa tuendelee na yale maudhu. Tumesema mwanamke wa mwanzo atharthara, japo na kwa wanaume inaingia. Tumesema atharthar. Wa pili nani? Wa pili nani? Ha? Ashaddaq. Watatu? Watatu mutafahiq. Tunaenda mwanamke wa nne. Mwanamke wa nne ambao nyinyi ammo, anaitwa al-annana. Al-annana kathiratul anin. Al-annana, tafsiri fupi, ni mwanamke mvivu. Wawaji mpo? Mpo eh? Miongoni mwa sifa za kumuoa mwanamke, awe anaheshimu wazazi wako. Pili, muoe mwanamke ambaye yuko tayari kujifunza na kubadilika, yuko tayari.
Muoe mwanamke ambaye yuko tayari kujifunza na kubadilika anytime. Usimuoe mwanamke mjuaji. Usimuoe mwanamke, ukimuoa mjuaji umeumia. Wamama wengi wanatia aibu. Mwanamke uko katika mahusiano naye, ambia basi jitahidi ukija kwetu uvae vae hizi stara kidogo, kwetu wanapenda. Sinipangie hujanioa, hujanioa. Sio, mnanielewa? Mwanamke mjuaji, yaani mpo kwenye uchumba tu mnakuja mapema kama huyu mamako nitawezana naye huyu, mbona anaonekana bibi mtata huyu, afu wewe unaoa kenge kama huyu. Jamaa, yapo hayapo? Haya maneno kuntu sana ujue, hamtoyapata haya. Mjuaji, nitawezana naye mimi bwana, simchanganye mamako mimi, fyatu kweli. Na wewe sema basi maidia, basi usijali, usijali. Mwanamke itakiwa akija nyumbani mkwe akimuona, hey, ai na wewe vipi? Mnataka nini? Amna mama, sio mnataka. Basi mwanamke unakuta samani, samani, mama samani, samani. Umeona? Samani. Yaani wewe ndo una prisi. Pole pole walivyokusema sijapenda. Amna, mzazi, unajua mzazi tena. Yule ni mzazi. Wanawake wa leo subutu. Hey. Ambia, huyo kaka nimempata, huyo mama yake kiama. Sikumbakisha pale pale. Kanitolea macho mwanae alivyotoka, anambia wewe ndio unaona mwanangu. Mbia na mimi ndo nakando kashanasa hilo. Hey. We. Wa baba mpo? Unawaoa tu. Amfuati atashia akakupa kitchen party ya maana. Kwa hiyo muoe mwanamke ambaye yuko tayari kujifunza na kubadilika. Lakini pia wanasema muoe mwanamke ambaye anajua kazi za mikono yake. Wallahi wanangu, hizi sifa mkizishika, Sheikh Othman atakuwa ametoa mabinti bora sana. Yaani haya maneno nitakuja kumwambia binti yangu baadaye. Haya mkiyashika, waume zenu watahisi wanaishi na malkia wa aina yake, na atakutunza. Kiboko cha mwanaume mume. Mume yote kiboko cha mwanaume mke. Mwanaume yote jabari alopinda, fimbo yake mwanamke alokuwa sawa. Hakuna mwanaume mgumu, hakuna mwanaume asoelewa, hakuna mwanaume mwenye mkono, hakuna mwanaume bakhili mbele ya mwanamke anayejijua yeye nafasi yake nani. Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa akihitaji kugeuza batili kubwa, alivyokuwa akihitaji kugeuza batili kubwa sana, alikuwa akitumia nguvu ya mwanamke, nguvu ya mwanamke. Naam. Nabii Allahi Musa amezaliwa na Nabii Allahi Harun. Firauni alikuwa akichinja mwaka huu watoto, mwaka ujao wanaacha. Mwaka aliozaliwa Harun alayhi salam ulikuwa si mwaka wa kuchinjwa watoto, kwa kweli hakupata mashakili yoyote. Lakini mwaka wa kuzaliwa Nabii Allahi Musa ni mwaka wa kuchinjwa, na mamake Musa akafikia saatul makhadha wa qabilatun amamaha, ujauzito, mimba inashuka, mtoto shingo ishachungulia, askari mpelelezi mpokezi yuko mbele yake. Aliogopa mama wake Musa. Lakini kifupi, yule mtoto Allah anasema waltaqatahu ala firauna, aliokotwa na watu wa Firaun, akaenda kulelewa nyumba ya Sayyida Asia binti Muzahim. Na Firauni alipofungua lile tabuti, sanduku la Musa, ni mtoto wa kike wa kiume, ambia wa kiume, asema isbahuhu bisura, be taadia bisura, sawa, ina taaddi, haraka, chinja hapo.
Mwenyezi Mungu alimtumia mwanamke anayejielewa kumwokoa Nabii Musa. Waqalat imraatu Firaun qurratu ainin li walaki la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Huyu mtoto kitulizo cha mimi na wewe, sawa, usimuue, huenda akatufaa. Nabii Allahi Musa aliokoka mbele ya mwanaume alojiita asema ana rabbukumul a'la. Allah asema fahashara fanada fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Wana maneno hayo, kakusanya watu akatangaza mimi Mungu wa juu, ana rabbukumul a'la. Maneno mabaya hayo. Sasa huyu mtoto kwa jitu lilojiita Mungu, Mwenyezi Mungu alimtumia mwanamke anayejitambua akasema huyu ananituliza nafsi yangu. Akasema pengine ndo huyu atakayekuja kuniua Asia. Na siku alivyoenda kumposa huyo Asia mwenyewe Firauni, wakati anakwenda kumposa mwanamke huyo, babake alisema mwanangu hawezi, ni mtoto mdogo, hawezi mambo ya ndoa. Jamaa akasema anaweza, ukishaiva huyu. Akasema bwana, mtoto mdogo, ambia basi nitakuua we mkwe we. Kuposa gani huko? Akamuita bibi Asia, ambia umeliona ili jamaa sura yake inanuka damu za watu, kisha ua ngapi? Nenda nisalimishe nafsi yangu na mwenyewe kajisalimishe. Alikaa naye kwa sababu mwanaume ni mtu dhaifu, hata aliposema namchinja, Firauni akavutwa na bibi Asia ndani. Alipofika akaanza kumtomaa sana, kumkanda kanda kidogo. Wenyewe wanasema almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Mwenyezi Mungu kajalia mwanamke akipapasa tu na vile vidole vyake, unaona unapoa nafsi yako hata kama una dhiki. Zamani kuna mtu yani nilikuwa nimekaa pale markazi, shilingi ya zingi, basi nikawa najisikia ovyo. Basi rafiki yangu mmoja na mhifadhi jina akaniambia nenda kwa mkeo bwana akakukande utapoa. Nikarudi kweli kwa mashu, kanikanda kanda, nimesahau. Bwana Mtume sallama anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa. Sasa aya zile wakati zinashuka alikimbia kumkimbia Jibril, alikimbilia kwenye mapaja ya mkewe, Mtume akawa anakandwa kandwa. Kwa hiyo nyinyi mna mambo makubwa mjui tu. Sasa huyu bibi Asia akamvuta Firauni ndani. Hapo ndo kishaamua kuchinja, ambia njoo basi kabla huja baba fulani njoo basi. Alipofika pale akamkanda kanda kidogo, akamwambia sasa usipolizisha mke wako kama mimi utamridhisha nani? Mbona unakuwa hivi? Kidogo kidogo tayari yuko hoi. Anamwambia amma laki fa na'am, amma li fala hajata lah. Mke wangu lea awe mtoto kama unapenda, lakini mimi simpendi. Umeona vitu hivyo? Ndio maana wale wanaume wanaojitambua akitaka kumtaka binti kumuoa anapitia kwa mama. Anajua mwanamke anayejitambua huyu mtoto ataolewa. Wale wanawake wanaojitambua akisema inshallah mwanangu haolewi, na haolewi huyu mtoto. Sijui mnanielewa? Wala hana ubavu wa kupambana na mwanaume. Tatizo wewe utaka kujifanya duke jike dume, unzingui niguse uone, afu utaka kupigana na mwanaume. Wapi bwana wewe? Kitiwa kofi moja tu kule. Mwanaume upigani naye hivyo. Kujiweka sifa ya kike ile ukajichwini. Sawa, ukajichwini unamchanganya. Mara nyingine mwanaume akikuelewa atizami hata sura. Wanawake wengi, wanaume wengi anawacha warembo, anamfuata mwanamke wala si mrembo. Lakini hapo nyewe wenyewe kishatiliwa madawa. Yaani hawaoni hata watoto wote hawaoni. Haoni, kipofu yule, akangania zee. Kuna mambo ndani yake. Kwa hiyo mwanamke al-annana, mwanamke mvivu.
Kwa hiyo sasa, miongoni mwa sifa za kumuoa mwanamke, nisisahau hii point, itakufaeni. Nimesema yuko tayari kuheshimu wazazi wako. Sifa ya pili, yuko tayari kujifunza na kubadilika. Sawa? Mwanaume na mwanamke wakioana, kila mtu anakuja na mkataba wake. Wewe mwanamke una mkataba wako kulala saa 2. Wewe mwanaume ana mkataba wake kulala saa 6. Ile mikataba lazima mmoja avunje mkataba wake afuate mkataba wa mwenzie. Ikisimama kwa pamoja ile mikataba amuelewane. Na mwanamke ndio itakiwa avunje mkataba wake. Yaani kuolewa ni kujifanya mjinga. Yaani usipojifanya mjinga hiyo ndoa haiendelei. Kuna watu walioana kwa thamani ya milioni 5. Yaani ile ndoa milioni 5. Sio sherehe, sherehe na kila kitu karibia milioni 50 ndoa. Sea Cliff Hotel, tukio la kweli. Hawa watu waliachana usiku wa mwanzo wa bibi harusi na bwana harusi. Siku hiyo ya kwanza waliachana. Kwa sababu mwanamke alikuwa hataki kufuata mkataba wa mumewe. Walienda wapi? Hotelini pale, honeymoon. Kufika hotelini sasa ndo harusi ishaimbwa, watu wanaenda kula vyao. Sawa, eh? Si usingizi? Hamjai kufikiria mazuri, mnawaza nini? Sasa umefikia hatua wakati wa kulala. Wakati wa mwanaume akamwambia mkewe, my wife, mke wangu mpya, unajua ule usiku wa bibi harusi na bwana harusi ni mtamu kuliko siku zote. Wenyewe bibi harusi na bwana harusi wana maneno yao, wanasema al-lailu tul wan-nawmu zul, sio wal-fajr qif. We usiku kuwa mrefu, sio unakuwa na haraka haraka ushapambazuka, ndo nini? Usiku uwe mrefu na usingizi koma, shika adabu, kusinzia sinzia itakiwi. Na wewe alfajiri stop, usije mapema, hata kusikia sala sala mwenyewe, kumekucha mapema au adhini wana viherehere. Haya ni usiku mzuri. Sasa ule usiku watu wanataka kulala, bwana harusi anaambia mkewe, wife, hizi taa za hotelini nazo mitaa kama ya Yesu, si mitaa ya Yesu ikoje? Ambia zima taa tulale. Mwanamke akaambia, mimi sijazoea kulala giza. Mimi siwezi kulala giza. Ambia hapana bwana, zima, na mimi siwezi kulala na taa. Mimi na taa usingizi hauji kabisa. Ambia jifunike shuka, lakini mimi kulala na giza mtihani. Kwanza naogopa. Ambia mimi si nipo. Bwana zima taa, acha utani. Mwanamke, sio utani, uniheshimu basi. Sio kwa sababu ndio ukishanioa mimi silali kama mwanga na giza. We zima taa. Sizimi. Kazime taa, sizimi. Utazima uzimi, sizimi. Kwani mimi mwenyewe sina miguu? Taa kaenda kuzima. Sasa ndo mambo gani naye kaja kuwasha taa. Wajua, acha ujinga wako. Taa iwashe hiyo taa. We mimi vipi wewe bwana akini taa. Usiku wa mwanzo. Wewe unajua mimi? Unajua mimi? Oho. Wewe tu ujinga wako pa. Nini bwana? Wakawa wamebakia pale kwa switch ta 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 pa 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 ngumi ti. Vunja vunja vitu vya watu. Mwanamke kazidiwa. Chumba cha pili ndugu zake waliosindikiza, jamani ananiua huku ndani, ananiua. Wanajua ni umwanzo wa kuwa na mume. Ambia vumilia mwanangu, uliwi ndo kawaida. Kumbe anauliwa kweli huko. Asubuhi bibi harusi anameremeta damu na talaka usiku nishakuacha. Tena talaka 20, 2 babu yako, nyingine mjomba wako, mpaka babu kijijini mpelekee. Ndo washaachana hivyo. Kwa hiyo muoe mwanamke ambaye yuko tayari kujifunza na kubadilika.
na kuvunja mkataba wake afuate mkataba wako. Hizi ndio sifa za kike hizi, wala si kukandamizwa. Hakuna usawa hivi. Mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke. Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allah. Wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa vile Mungu alivyowafadhilisha nguvu, akili, kuoa, kuacha. Wewe huna nguvu, huna akili za kumzidi mwanaume, huoi wala huachi. Wewe lako akili zako ndogo kuliko yeye, nguvu zako ndogo kuliko yeye. Wewe kazi yako kuolewa, kazi yako kuachwa. Kwa hiyo yeye ndo kashika kwenye fimbo, wewe umeshika kwenye mpini. Lazima uwe na adabu. Ukijifanya mnalingana, umekwisha. Kwa hiyo sifa ya mwanzo ni hiyo, kujifunza na kubadilika. Sifa ya pili, kutii wazazi. Jambo la tatu, mwanamke anayefaa kuoa ni mwanamke ambaye anaweza kazi za mikono yake. Wanawake wana kazi nyingi za mikono. Ujue kushona vitambaa, ujue kupika kababu, kabibi, chapati za maji, chapati ngumu, chapati laini, ujue kupika vitumbua, ujue kupika, kutengeneza urembo, ujue kushona. Mwanamke lazima ajifunze kazi za mikono, ujue kutengeneza iskrimu, ujue kufunga ubuyu, ujue vitu kama hivi, kwa sababu mwanamke asiyojua kazi za mikono yake, wataalamu wa afya ya kimahusiano wanasema mwanamke goigoi asiyojua kazi za mikono yake, hata kazi za mwili wake zitamshinda. Atashindwa kujishevu, atashindwa kujisafisha. Lakini mwanamke ni mtu ambaye anatengeneza vitu vya usafi, anatengeneza piko, sawa, anatengeneza mapambo ya wanawake, anatengeneza mbunifu mbunifu, vitu fulani vya amazing. Kwa hiyo hata jikoni atakiwa awe mtaalamu sana. Hizi ni kazi za mikono, sawa eh? Hata wakeze Mtume walikuwa wapishi wazuri tu, sawa eh? Si lazima kwamba sisi, kwani umenioa nije kupika hapa? Lakini pia ukipika vizuri unamsababisha mumeo haingie hotelini na ile thamani yako inaongezeka. Angalia ulivyokuwa mbunifu wa kutandika vizuri kitanda. Leo umekitandika kitanda umbo la samaki, kesho sijui umetandika vipi, kesho umeweka mwezi na nyota. Yani kile kitanda chenyewe mtu akiangalia anasema hapa sijakosea, anakuombea dua Mungu akupe maisha marefu, kwamba mke wangu nakupenda sana, Mungu akubariki. Yani mtu anasema alhamdulillah, mimi ni maskini, mimi ni maskini, lakini miongoni mwa neema ambazo Mungu alizonipa, kanipa mke bora, kanipa mke mwema. Mke wangu shekhe ananijulia. Mimi nishawahi kukutana na bwana mmoja akaniambia, shekhe, mimi naishi kama peponi. Nikamwambia kwa nini? Ambia subhanallah shekhe, nikiingia ndani hata sijui inshallah saa ngapi, mke wangu kashapitisha mikono shingoni, nishafanyiwa ile scrub. We mumeo hata scrub umfanyii bwana. Mume wako anaenda kusingwa na kukandwa saluni, utaibiwa mume bwana. Lazima mwanamke uwe mtundu, ujue kucheza na kile. Wanaume hawajapata raha bwana, acheni mambo yenu bwana. Wafikiri hata mwanaume kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne haraka haraka, tatizo ni nini? Lakini mtu anaweza akaoa mke ukakuta hataki kuendelea, anagoma hapo hapo, service zote zipo. Sasa nyinyi hamyafanyi mpaka mpate ushindani wa kwanza, wa pili, kisha unauliza katandikaje kitanda huyo mwanga? Mwanga wewe. Sasa wewe unaniangalia wewe. Sawa eh? Eti leo ndo kapika nini? Tapika mpaka madudu. Yeye anajifanyia kupika hivi. Mimi nimesomea mapishi. Yeye mpaka angalie intaneti leo. Wewe angalia hivyo hivyo intaneti, ushindani. Angalia hivyo hivyo intaneti. Alafu sasa fi husni sami wa taa, kuwa makeke mengi, mtiifu, msikivu, hakumridhishi mume tu, mardhata rabbi, Hata Allah kuna, yani kile unachokifanya kujitutumua Allah anapenda. Wanawake wengi wataingia peponi kwa sababu ya taa ya waume zao. Tena ukimheshimu mume hata babako anasamehewa madhambi. Tusikae sana tukapoteza wakati. Kwa hiyo mwanamke ajue kazi za mikono yake. Hata saa nyingine maisha yanakuwa magumu, tengeneza kwa sababu hujui kazi za mikono. Tengeneza ubuyu, tengeneza ice cream, tengeneza chapati, kaeke tu dukani, usiende, sawa eh? Usiende pale, weka pale. Safi sana. Kazi za mikono. Kazi za mikono. Nitakwambieni tu mfano, lakini sisemi kwa upendeleo. Katika hali zangu, sawa, kila mtu ana kazi zake za mikono. Nakupeni mfano. Lile kabati pale au lile nini ile sijui dressing showcase Unaona vile viuaua, sawa, mauzaifa yule. Sijui kile kinini cha udi yeye. Ukija huku nako hivi, ukienda kule hivi, inapendeza, inavutia. Ukifanya hivi ungefanya na hiki. Kazi za mikono. Mimi nikienda kuchagua kanzu na kwenda, lakini chukua hii, chukua hii. Na nikichukua asema hapana, hii si nzuri. Yule muuzaji, bwana shemeji kaweza. Naye rafiki yangu mmoja aitwa Sheikh Nasor. Siku moja tukachagua kitu akaniambia wenyewe nyumbani kwanza wanasemaje? Wamekubalia, ambia basi chukua yule ukubaliwa nyumbani. Ndio maana umeona Sheikh Osman anapendeza pendeza. Mimi Sheikh tokea nimemaliza darasa 7 sijaifua mpaka leo. Sikufua, sijawahi kufuliwa kwenda mbele. Baada ya kuoa nasema tena hapa hapa nimalize dongo, nimalize dongo. Nimalize dongo hapa hapa. Sawa eh? Kabla hujaoa kufua kwenda mbele bwana. Lakini afadhali kuna mwingine mpaka sasa hivi kaoa lakini ndio hivyo. Sasa sikiliza. Ukiwa na mwanamke sawa, ile kanzu ukiirudia mara mbili anakuwa ananongwa. Mume wangu mbona unakuwa mchafu bwana, mbona unakuwa hivi lakini? Na ukiwa na mwanamke anayejielewa huwezi kupita pahala na kanzu haina pasi. Sasa tumuulize ambaye mpaka shehe amwambie kanyoshe kanzu hana mke. Mmenielewa jamanini? Msiwapunje hawa, ndo pepo yenu. Wewe mwanaume anaingia hapa ndevu zenyewe hazijachanwa, zimekuwa kama pembe ya mbuzi, mmoja mashariki, nyingine magharibi. Itakiwa kitu ngoja ngoja, kola imekaa vibaya vibaya, mweke weke. Mwanamke ni kioo cha mwanaume. Al-anana ni mwanamke mvivu, kathiratul lanin, au mwanamke anayejisikia, yani anana ana tabu, akisikia mtu anaumwa naye anaumwa. Anana nini? Tumbo linaniuma hata mimi. Wewe la saa ngapi ili tumbo yake wewe? La saa ngapi? Vipi? Naona na mimi nahisi nayo hiyo pressure hiyo. Allahu Akbar. Unayo pressure. Pressure ni nini? Nasikia watu wanaisema tu na mimi naona nayo, hata haijui wallahi. Sijisikii vizuri yani, basi nipe chakula. Hebu angalia chini ya kabati pale, yani sijiwezi, sijiwezi. Sijiwezi. Yani dakika hiyo wewe unasema unaweza ukabeba twende hospitalini, twende basi. Nitakunywa isha kunywa hiyo majira damu. Dakika mbili mtoto akikatiza, wewe wewe nitakunyonga wewe. Huyu si ndo mgonjwa huyu. Uvivu. Al-anana. Mwanamke wa tano anaitwa Al-Hannana. Allahu Akbar. Al-Hannana tahina kulla hin. Al-Hannana, wanawachuoni wameshika kichwa, wanasema nyumba anaopatikana mwanamke huyo, ile nyumba ina majanga. Al-Hannana. Al-Hannana. Al-Hannana ni mwanamke ambaye zamani aliolewa, Kisha akaachwa, akaja mwanaume mwingine akamuoa, au kama hajaolewa ni mwanamke ambaye kwa bahati mbaya alifanya uasherati, afu akaja kwa mwanaume mwingine akaolewa. Sasa tabia zake mbaya sana. Alipoingia kwa mwanaume huyu hajaacha maisha ya zamani, kaja nayo. Anashindwa kujua kwamba hii ni management mpya, ameshindwa kujua kwamba haya ni maisha mengine. Sasa tabia zake mbaya, akishikwa huku na mume huyu unanishika huku, mume wangu wa zamani alikuwa akinishika huku na huku. Akipewa chochote apate riziki pika, sasa ndio umenipa nini? Mtalaka wangu, sisemi mengi, alikuwa akinipa hiki na hiki na hiki na hiki. Ukimpeleka sokoni akachukue nguo hapo, akienda huko maduka ya nguo huko shopping, pengine umejitutumua maskini kwa mwezi ukamtoa out. Pia wewe kwa mwezi mara hii, mume wangu wa zamani kila wiki si tunaenda out, kila wiki tukizungushwa hivi na gari, tukienda huku na huku. We mwanamke vipi wewe? Mtu mara nyingine huongea maneno ya kufuru, pengine mtalaka ashakufa, ambia basi nenda mfuate mume wako kaburini. Hata anapotea njia ya malezi. Watoto wa mume huyu aliozaa nao wana penzi lake, na watoto wa mume mwingine wana penzi jengine. Wanawake wana tabia hizi. Utadhani kaannaha tuhibbu hubbu madhi, utafikiri ile penzi bado analihitaji. Angalia vituko, watoto hao wanakaribiwa sana. Watoto ni wale nilizaa nayo, watoto wangu wazuri, yani yule mtalaka wangu basi ndio hivyo tu, Mungu hajapa, lakini alikuwa na damu nzuri, alafu yule alikuwa kuliko hata wewe. Ya, jamani. Basi unamkuta mwanaume kakunja sura kama mjusi. Utaishi naye huyu? Mambo gani haya? Mwanamke alokuwa sawa akiolewa na mume mpya sawa, kwanza hamdharau yule wa zamani na kumtolea aibu zake. Alikuwa tayari kuswala, alikuwa kibaka, nashukuru. Yule ndo alikuwa baba watoto wako, mpe heshima. Heshima yake hata kama uliishi naye siku moja. Lakini usimzungumze mbele ya mwingine. Huyo mwingine anaweza akaanza fukunyuku. Make wanaume wa fukunyuku. Hebu niambie mimi vipi? Ambie sipendi kusema tu kwa sababu utaona na kusifu, lakini ama we baba wewe kumbe ndo mzee hoi taabani. Sipendi niyaseme mengi. Unamsifu hata sifa za kijinga, lakini mashallah yule alikuwa mwanaume, umfikie hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Wewe mwanaume anaona mtihani huu. Yuko mwanamke mmoja, mama mtu mzima, nilimshuhudia alipigwa kofi na mume wake mbele za watu, japo baba naye alifanya makosa. So mwanamke akanywi mbele za watu kiasi hicho. Basi alitoa matusi yule mama, una lolote, kwanza ulinikuta wajanja ashawahi, na ni mama mtu mzima mbele ya watoto wake. Yule mzee aliondoka huyo. Watu, mzee njoo njoo, unamfedhehesha mumeo bwana. Ndo wale wale shaddaq. Sasa unakuta mwanamume anachoka, anakuacha. Mwanamke huyo anaachwa, anaenda sehemu nyingine, anaolewa, analeta tabia hizi hizi, anapigwa tena talaka, anakwenda sehemu nyingine, anaolewa, anaachwa. Yaani unamkuta binti mdogo vyuo 12 kashaingia. Alafu utasikia mimi nina bahati ya ndoa, yaani nikiachwa leo kesho nimeolewa. Dadangu, huna bahati, una mikosi. Yaani nikwambie kabisa una mikosi. Bahati ya ndoa nkudumu, ni watu kuzikana, au si ndio hivyo jamanini? Kwanza mwanamke shurafa hapendi kukashiwa na kila mwanaume. Mwanaume anakuwa mvumilivu. Mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake. Unajua maana ya siri? Maana ya sehemu za siri, unajua maana yake?
Kuna watu hawana sehemu za siri. Sehemu za siri ni kwamba unakashifiwa na mwanaume huyu, imetokea emergency wawili khalas. Lakini wewe wanaume 10 wote mtaa mzima, huyu kashakuoa, kashakuonja siku mbili, wewe una sehemu za siri. Sijui mnanielewa? Huna tena sehemu za siri, hazionekani, na hii ndio heshima. Ndio maana Uislamu unasema al-hurra tamutu ju'an wala ta'kul bithadiyaiha. Mwanamke mwenye heshima bora afe njaa, lakini hawezi kula kupitia kifua chake. Lakini unamkuta mwanamke mguu mwili wote kaugawa. Kuna mwanaume wa sandozi, wa skuna, kuna wa nywele vile mbuzi kagoma, kuna mshono unaitwa sina radhi, na atakayeuvaa hana radhi kweli, si za babake wala. Kwa hiyo kuna mwanaume wa vocha. Unaona balaa ile, ukimpigia sawa, vipi nitumie basi vocha. Ah, wewe. Kuna vocha, kuna chipsi, alafu kuna wasafari. Nifuate basi na hiyo bodaboda unitoe leo natoka. Wewe, mwili mmoja una wanaume wangapi? Wanaume wangapi? Take care. Alhannana mwanamke. Mwanamke wa sita, almannana. Qur'ani inasema msizibatilishe sadaka zenu bilmanni wal adha. Almannana ni mwanamke ambaye mara nyingine sisi tunaona wanawake wana vipawa. Unaweza ukamwoa mwanamke ana elimu, unaweza ukamwoa mwanamke kidogo ana senti, inatokea. Unaweza ukamwoa mwanamke ana uweledi kuliko wewe. Sasa almannana ni mwanamke ambaye, japo hili limezungumzwa tabia za wanawake, anakufanyia kitu, ndio mwanamke wema wake, anakufanyia kitu, ukimuudhi tu hadharani, we baba fulani, wewe wakundharau mimi, unandharau mimi, mume wangu wewe ulikuja hapa hujui kuvaa, umekwisha kwisha kazi, nimemkuta mamako kizee, mimi ndo nilikuwa namlisha mpaka kafa bibi yule, unandharau mimi. Na kama kuna kitu kakununulia, saa hiyo hiyo anakichukua. Vua ili koti langu, vua koti langu, vua. Weka funguo ya gari, toka kwetu. Wale wanaishi watu wa tablighi wanasema watu watatu wanajiua wenyewe: anayepanda farasi bila ya kamba, anayekula bila ya maji, anayeishi ukweni. Mnamjua kitu adimu? Wanamjua kitu adimu? Huyu anamjua. Kuna rafiki yetu anaitwa kitu adimu, anaitwa mzee wa ndimu maana anakutia ndimu dakika. Alinihadisia historia yake, ilinisikitisha. Yuko Chanika huko kwa mke wake, yupo kwao. Siku hiyo vikawashana usiku, yani usiku saa 9. Mwanamke aliposhikia koo, toka kwetu. Basi tutayamaliza asubuhi, uyamalize na nani? Haya mabichi, toka kwetu. Nje kuna hatari, ndo ukauliwe, toka kwetu. Yani mwanamke hataki, toka saa hizi nitakuitia wezi. Mkeo wa ndoa. Mwanaume akanambia, shekhe, hapo kwao kwenye unatembea karibia masaa 4 bila kukuta barabara. Alafu nyumba yao tu. Ambia nilitembea njiani nasikia ngedere tu, sijui na komba, basi usiku huo nilitembea lilaani njia nzima. Nikasema Mungu mjalie hata akizaa kinachozaliwa kife kama kipo tumboni, na yeye mwenyewe Mungu muoneshe. Na dua la kuku alimpati mwewe. Hajafa mpaka leo. Ila mapenzi bwana, wamerudiana tena. Haya mapenzi kuyaona, yaambie shikamoo mapenzi. Mmetendana mwisho kabisa. Nimeona tusichanganye damu, tusichafue damu. Sio vizuri kuchanganya watoto. Turudiane tulee watoto. Unasahau. Basi alitolewa. Kwa hiyo sasa mwanamke mwenye sifa ya almannana anakufukuzisha, toka kwetu, toka kwa baba yetu. Nakwambia ondoka chumba changu, si changu hiki, changu chako, toka. Unaona, Akifanya kitu lazima akiseme.
Si tunakufanyia hivi, nafanya kwa sababu ya heshima yako, nimekupokelea wageni wako, nimewafanyia hiki. Si ushafanya basi mwachie Mungu. Hii tabia hii ni tabia ya Firauni. Firauni Nabii Musa alivyokuja ambia fa'alta alladhi kunta fa'alta, bwana we tumekulea hapa, umekuwa hapa, ukafanya ulioyafanya, ukaenda huko ukaua mtu. Leo unaniambia we mtume, we muuaji, si nimekulea hapa mimi? Na wanaume wengine wa tabia hizo. Umemwona Sheikh Othman, unaonaje ile kanzu? Niambie ile kofia yake. Siku moja nilimnunulia yake, anang'ara eh? Usiseme, usibatilishe sadaka yako. Kwa hiyo kuna tabia ya wanawake inatuudhi. Sio ukimheshimu mamangu nikikuudhi basi ndo unashikia hapo. Ukinipikia mimi si mumeo bwana. Maneno yenu wallahi hizo wallahi. Mmoja asema Mungu angekubali dua za wanawake, wanaume wote tungekufa. Wanalaani wallahi na kuapia Mungu. Wewe Mungu uko naye mfukoni wewe. Mimi sijaja kwako kuhitajia chochote. Kama nimehitajia chochote, chochote kipi? Msisumbulie. Msisimulie. Mmemnunulia kanzu mumeo. Sasa akienda kwa mke mwenza, yani unaenda na kanzu lokupa mimi, jamani, na Mungu atakulaanini. Yani unasema nakufa sasa hivi. Hizo laana. Sawa eh? Almannana. Sawa eh? Mwanamke wa sita huyo. Mwanamke wa saba, simu iko wapi simu yangu? Mwanamke wa saba, tuangalie time. At what time is it? Muda unaruhusu. Niongeze tena kirungu?